Anhum wa yunfihim kama nafa Nadhr bin al-Hajjaj min al-Madina ila al-Basra lamma sami'a tashabbuha an-nisa'i bihi wa tashabbuhahu bihinna. Wa kana Nadhr bin al-Hajjaj awwal man qad umira bi akhdhi sha'rihi liyuzila jamalahu alladhi yuftinu an-nisaa wa yuftinu bihi ar-rijal. Wa ma'a annahu lam yasdur minhu dhanba, lakin kana min an-nisa'i man ya'shiq bihi wa kana min ar-rijali man ya'shiq lahu. Imepokewa kutoka kwa Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab, ilikuwa linamshughulisha yeye jambo la mbasha na jambo la usenge, mpaka akawa anawatafuta wao, anauliza sasa, ni nani msenge, ni nani basha, ni nani msenge, ni nani basha? Na anawafukuza wao kama alivyomfukuza Nadhr bin al-Hajjaj kumtoa katika mji wa Madina kumpeleka Busra. Zamani aliposikia Amiri al-Mu'minin Umar bin al-Khattab kujifananiza wanawake, kujifananiza na Nadhr, na aliposikia tena kujifananiza huyu Nadhr, kujifananiza na wanawake. Na alikuwa Nadhr bin al-Hajjaj ndiye wa mwanzo ambaye aliyeamrishwa kuzinyoa nywele ili kuondosha uzuri wake. Alikuwa na nywele mzuri sana, ilikuwa zile nywele zake akizibana ule uzuri ndipo unapodhihiri. Sayyidina Umar akamwambia, kuanzia leo utanyoa kipara na mnyo wako utakuwa ni kipara, ili kuondosha uzuri uliokuwa nao, uzuri ambao ulikuwa unawafitinisha wanawake na ulikuwa unawafitinisha wanaume. Pamoja kuwa yeye Nadhr bin al-Hajjaj hakutokezea katika hiyo dhambi ya usenge, lakini zile dalili za kike kike na ishara za kike kike katika kutembea na kuongea na kujitengeneza kama mwanamke wakati yeye ni wa kiume, ijapokuwa hakukiri katika ile dhambi kwamba aliifanya, lakini walipatikana katika wanawake wanaotaka kufanya mapenzi na Nadhr, na walipatikana katika wanaume wanaotaka kufanya mapenzi na Nadhr. Fatashabbaha amruhu bimraati qawwada bijamii rijali wan-nisa'i wa yulhaqu al-jirana ad-dararu biha, likafananizwa jambo la Nadhri kwa mwanamke kuwadi kwa kukusanya wanaume na wanawake. Jambo la Nadhri na mwanamke kuwadi limefananizwa vipi? Nadhri alikuwa anapendwa na wanaume na wanawake ili waweze kufanya naye mapenzi, na mwanamke kuwadi anapendwa na wanaume na wanawake. Wanaume wanampenda ili akawatongozee wanawake, na wanawake pia wanampenda mwanamke kuwadi ili akawatongozee wanaume aliokuwa nao. Na yanawapata majirani madhara kwa mwanamke kuwadi. Jirani yako akiwa ni mwanamke kuwadi, atamkuwadia mumeo na atamkuwadia mkeo. Sasa basi, ni wajibu kwa kila kiongozi wa mtaa akibaini katika mtaa wake kuna kuwadi, kuna msenge na basha, ni kumfukuza ili kuondosha madhara kwa anaowatawala. Idhan tanabahu anil mukhannithina wal qawadati fa innahuma akhbathu min 70 shaytan. Na wakati huo tahadharini kuwaepuka wasenge na makuadi, kwani hakika wao ni wabaya zaidi kuliko mashetani 70. Hadha wallahu waliyu tawfiq, wassalamu ala.